Jirani yangu vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mi mzima sijui wewe.
Niko poa. Vipi mwenzangu huku tena?
Natoka ugengeni nikuta huko kumefungwa kwa naelekea hivi. Si unajua Jumapili.
Yaani Jumapili ya leo nakwambia hatari, sijui TRA watu wanafunga.
Itakuwa.
Tuachane na yote. Chongo lisekeseke lilotokea hapo unalipata.
Sasa gani tena?
Sikuhusu Suzi.
Suzi.
Suzi ndio.
Niambie sasa gani hiyo?
Mama Suzi kaja juzi nyumbani. Eti yo mimi huja kumuulizia Suzi, ana kama wiki nyumbani hayupo. Huyo Suzi kama mtoto mdogo mpaka yeye amtafute kwa tochi.
Kwa hiyo saizi moja kuulizwa ni mashoga tena.
Yaani wote tumejumlishwa kwenye lisekeseke la Suzi. Wote tumeingizwa ndani. Yaani tunaonekana kama vile letu moja na Suzi.
Kwa hiyo Suzi ukubwa wote ule.
Mimi mwenyewe nashangaa labda tumemkuadia kwa mabwana ndo kaenda kujificha huko.
Hiyo hatari. Mimi kwangu hajafika.
Hajafika?
Na namsubiria haja na akija nampa mineno hiyo. Mwenyewe atajuta kuja kuniuliza.
Kama nakuona.
Wewe acha tu.
Haya poa, unaelekea wapi?
Naelekea gengeni.
Twende basi, mimi naenda huko.
Sawa.
Wewe baby jamani, nilikumisi.
Kweli wewe acha tu.
Mm. Vipi? Ukikijua unakionaje?
Jua wewe acha kinagonga hicho bora tu kuja kidogo napata unafuu.
Sasa imekuja naye kodi mpaka sasa hivi hapo umekosa jamani.
Si unajua tena mihangaiko hii sometimes mama yule naye anazinguaga, sema da tafanyaje? Si unajua tena mama nyumba ikodi hao. Wanaongeaga sana.
Ungeniambia mapema basi.
Sawa, nimenuna aibu sio mtu kwa mwanamke wangu na ulimwengu kwa kulipia kodi na kwa sio vizuri.
Mm. Niambie.
Ah, leo unifurahisha leo mtoto wewe.
Mhm.
Ah, utanipembea hata kijimbo kidogo furahi.
Hebu niambie kidogo.
Ah, sauti yenyewe lakini mbaya.
Hiyo hiyo nalizika.
Sauti mbaya jamani.
Mhm.
Nimezea tamati. Ah, ila kuvumilia sauti nyingi mbaya.
Hiyo hiyo naitaka mbaya.
Ila hata sijui lakini naanza katikati, si naanza mwenyewe sijui.
Popote tu.
Okote.
Mm.
Ah, nyimbo yenyewe nimesahau mimi. Basi kwa kazi na kwa ajili yako. Okay. Jamani. Haya. Oh baby, honey, oh, nasikia baridi mimi. Oh baby. Sasa usianze kucheka na wewe, mimi nitaacha na wewe.
Aya.
Sasa mtu mwenyewe sijui afu wewe mligo mama, nitaacha.
Sawa. Imba basi.
Wewe. Wewe haya, tusitumie mbaya hii. Wewe haya.
Imba nakusikia.
Haya. Nianze tena. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Nasikia baridi mimi.
Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Mhm. Mhm. Nasikia baridi mimi.
Ah, inatosha bwana, inatosha bwana. Inatosha bwana, inatosha bwana.
Umeweza.
Wewe meza wapi wakati nimejaribu tu na wewe.
Naona sasa hivi unapungua.
Maisha si changamoto ya kuhangaika. Changamoto jamani, kipenzi changu jamani.
Unazula sana juani.
Hamna bwana, sio kutembea ni sasa kazi kazi hivi ndio maana.
Alafu hapa mimi nataka utoke hapa.
Nitoke. Nitakuwa nipeleke wapi tena?
Mm. Huyu mama anaongea sana huyu.
Sasa ndio nishamzoea jamani, nitakuwa nihamishe niende wapi mimi?
Nikata nyumba yenyewe azi bwana. Tunaona uswahilini huku mwingi.
Basi nitajaribu basi, nitatafuta mimi.
So utajaribu sema yaani mwezi huu ukiisha utoke.
Sawa. Sawa, nitatoka.
Kweli. Niahidi.
Nakuhakikishia mpenzi.
Vipi unichiti wewe? Wewe unaniambia hapa kumbe kuna mwenzangu anaingia hapa.
Sasa nitaanzaje kuchiti jamani?
Mm.
Siwezi kuanza kuchiti bwana kipenzi changu.
Haya, nitafurahi siku nikija nikimkuta hapa.
Na mnaweza kumkuta kwanza.
Unajua mimi nyumbani natoroka na kuja kukufuata wewe hivyo.
Ah, mna bwana, usijali, sisi nikufanyia hivi jamani.
Kweli. Haya basi nitashukuru.
Sawa.
Nichumu kama unisaliti.
Sasa wewe nawe ya.
Nichumu kama unisaliti.
Chumu.
Nitakuchumu baby.
Odi odi. Odi.
Karibu. Karibu Muha.
Ah, asante nimekaribia dadake. Da, nimekaribia. Vipi dadake?
Salama kwema.
Ah, salama tu kwema. Eh, kumekucha kama hivi.
Muha, leo nipite maana niko vibaya sana.
Da, leo kama na mikosi. Yaani liko toka kwenye ndo hivyo hivyo yani. Sijui inakuaje.
Nipite njoo baadaye.
Ah, vipi lakini leo mbona kama unaongea kiunyonge?
Hamna.
Shida nini sasa?
Kawaida tu. Ila Muha, mimi kwa tetesi nimezipata. Kuna binti anaitwa Suzi.
Binti gani?
Wanasema kwamba kapotea, wazazi wake anamtafuta.
Ah, wanamtafuta wazazi wake.
Eh.
Ah, lakini ule mtu mzima.
Sawa, ndio mtu mzima, lakini angerudi angefanya utaratibu kama atakuolewa, angefanya utaratibu akaambia wazazi wake angeolewa tu. Kuliko hata anaenda kukaa jumba ya watu.
Ah, ina maisha mipango yenyewe ndo kama hivyo inaenda taratibu, kwamba watu watakurupuka tu, kwamba watu inabidi kama vile watu wanabaruza kidogo, wakiona nini nini mambo fulani mazuri, basi watu wanakuja kuna nili kutoa barua.
Ni mtu mzima lakini wazazi wake anamtafuta. Lakini kama anajiona mtu mzima kwa sababu gani asirudi kwao?
Ah, muhimu kuonja onja kwanza, wewe Yesu unajua watu wanabaruza. Mwisho wa siku watu ndo wanajitokeza kama hivyo.
Haya. Haina shida. Haya basi Muha, baadaye pitia.
Ah, poa dada, mimi naenda basi.
Haya, pitia baadaye.
Ah, poa.
Haya.
Braza za hapa braza.
Salama za siku.
Ah, kwangu mimi braza mimi shida tupu kule.
Ubaya nini tena tatizo?
Ah, kaka baba mimi shida yangu kule sio mwenye nyumba kule kodi mazingira majanga tupu yani sio tena mama mwenye nyumba wasumbufu kucheki sielewi na mimi mwenyewe kama unavyojua tuna matatizo pale nyumbani usielewi kaka hapa.
Huko la. Kwa hiyo namaanisha hela kodi imeshaisha.
Ndio kaka.
Mama mwenye nyumba anakusumbua.
Ndio.
Sasa mdogo wangu, wewe ulishindwa hata kunipigia simu. Miezi yote unakaa au ulishajiona umeshakipata? Na mara leo uko una shida, unamtafuta brother wako, bana nisaidie. Tutaenda mbele huku tutashindwana. Umeshanielewa? Tutaenda mbele tutashindwana. Kwa sababu ikiwa una shida, sawa, unamwangalia unamtafuta kaka yako. Ila ukishakipata kaka yako anataka kumpigia simu unashindwa. Sababu ni nini?
Kaka, hayo ni changamoto za maisha hizi kaka. Mimi ni mdogo wako. Nikiwa na shida lazima nikufuate kakaangu. Sasa tutamfuata nani mwingine zaidi yako kakaangu?
Hii kweli changamoto. Sawa, hiyo kodi unadaiwa shilingi ngapi?
Kwa mwezi mmoja nilikuwa ni 40,000. Kwa hiyo ni 80,000 hapo hata sielewi.
Nitakusaidia. Ila kusaidia kuu kuna mambo haya mawili. Nataka uhame pale, uje kukaa pale nyumbani. Kwa sababu pale wifi nini huyu shemeji yako pale yupo. Utalala, utakula bila shida. Sawa? Nachokuomba, nitavikuwa natoka na nyanyusha mguu nakuja hapo ofisini. Na wewe lazima uwe umeshakuja hapo. Tusaidiane, mimi nipo peke yangu. Maana ofisi ni kubwa. Sio, umenielewa? Nimewaajiri watu kutoka tofauti, lakini wao kila mmoja nawasaidia na wanakuwa na maisha yao, wameondoka. Sasa wewe mdogo wangu unafeli wapi? Sawa. Nachokuambia, utatoka hapa sasa hivi utaenda nyumbani. Sawa? Utaenda nyumbani, utaenda kula pale. Ukishamaliza kula, utaenda kwako. Sawa? Jioni nakuomba jioni, naomba unipigie simu tukutane ili tuamalize, kama ikiwezekana mimi nichukue toyo nije kutolea vyombo vyako uhamie pale nyumbani. Full stop. Yaani ndio msaada wangu. Sina pesa ya kukupa wewe, sijui ukapanga sehemu nyingine wakati wewe mwenyewe sasa hivi kazi hauna. Nachokuomba, nitatoka na toyo hapa, nitakuja hadi hapa hapa. Sawa? Nikishafika pale unakusanya vyombo vyako, vilago vyako vyote, unaondoka, unahama leo. Sina pesa ya kukupa wewe, uendelee na maisha yako kwa sababu sasa hivi wewe kazi hauna. Mwisho wa picha si unaolewa? Wewe mtoto wa kiume au unataka kuitwa Ashura?
Sasa kaka, huko tusifike mbali.
Utani mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila haina shida, utaporudi namba zangu si unazo, tutawasiliana nije pale nyumbani. Ukisha mtu nije pale pale nyumbani, maana naweza kuwa nyumbani kwangu ukaja kule usinikute. Kwa hiyo naweza ngaja pale pale kwako tu, tutaongea ili tusuluhishe hili swala.
Hamna cha kuongea. Sawa? Hamna cha kuongea. Ukitoka hapa nenda kwa baba mwenye nyumba, huyo mama mwenye nyumba huyo. Kwanza yeye ipoje huyo mwanamke wenyewe? Kidogo ana viavi mdogo wangu.
Kaka, sasa unakuja tufike mbali kakaangu. Mimi ndugu wako nimekuja hapa nina shida. Sija kwa mambo hayo kakaangu.
Basi tuachana nawe bwana, wewe si unajua mimi kakako sijatulia tulia. Nikiona vinono vinono vile lazima nichangamkie, si unajua? Wewe yani pale ungekuwa unakaa free, yani ningesha danganya yule mwanamke ungekaa free tu pale, lakini kama wewe hautaki basi mdogo wangu, si unanipinga mimi kaka yako, haina shida.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Tutawasiliana kaka. Sawa.
Sawa, pale kuna samaki jana nilienda feri kule. Kwa hiyo mwambie kugawia kama wawili watatu hivi, afu inaweza ikakusaidia kwa siku ya leo au hadi kesho.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda nyumbani.
Haya.
Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Salama kwema?
Kwema sijui wewe.
Safi.
Asante na shoga yangu, napenda kujifungia ndani kwa utumbo.
Shoga yangu wewe acha tu. Ndio nimetoka kutoka hivi, nataka nitoke hapo nienda dukani.
Haya, nimepita kwa kina Suzi.
Wakina Suzi?
Nimepita nimeita lakini hata kuitikia.
Shoga yangu kwani hujui? Suzi nini aonekane kwake ana wiki 3.
Wewe usiniambie.
Wazazi wake wanamtafuta.
Mbona mapya? Suzi hayupo, ameenda?
Kumbe hujui?
Mungu.
Kuu, mimi sina hata habari hiyo, ndo kama nasikia kwako.
Basi Suzi hayupo, shoga zake wanamtafuta, hivyo hajakusikia shoga na mama zake.
Wewe. Kwa hiyo Suzi ameondoka kwa na wiki 3. Haya basi mimi naenda hapo nyumbani. Kamsikilize naye yule mama kubwata kwa sababu unamjua. Mama anabwata hatari, nimechoka. Hapa sasa hivi kufika nikukumbana na jiko.
Haya sawa, mimi naenda hapo dukani nakana mchele.
Haya.
Ah, baby. Ah, kweli nilikuwa sikuamini, yani sijui kama uko vizuri kiasi hichi. Kweli uko vizuri mpaka nachanganyikiwa kikweli. Mimi joba uyaweze mambo sababu akishua. Uko vizuri kiasi hichi. Ah. Baby. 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 Suzi. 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 Nimefanya nini? Suzi. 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 Suzi.